Licha ya kuwa alitabiriwa vitu vikubwa sana na moja kati wa shujaa wa soka kutokea Brazil, Ronaldo de Assis Moreira, Ronaldinho Gaucho, baada ya kuwa mwanafunzi wake, lakini ni moja kati ya mchezaji ambaye alimtabiria makubwa sana kwamba Lionel Messi La Pulga anaweza kuja kumfuatia na kuwa shujaa badala yake yeye Ronaldinho Gaucho. Lakini kauli ile ilikuwa ni ya kuthibitika kabisa, na sasa hivi tunamshuhudia Lionel Messi akiwa anafanya vile ambavyo alikuwa ametabiriwa. Moja kati ya story pia ambayo ilikuwa inasambaa sana ni baada ya Ronaldinho Gaucho kumwambia moja kati ya mwanamichezo maarufu kwenye mpira wa kikapu Kobe Bryant, marehemu huyu shujaa ambaye hawezi kusahaulika, alishawahi kumwambia kwamba Lionel Messi ndiye mchezaji ambaye anafuata badala yangu mimi, lakini maneno yale yaliendelea kuishi mpaka sasa hivi, ataendelea kukumbukwa daima kutokana na kile ambacho amekitabiri Ronaldinho Gaucho. Lakini baada ya hapo sasa pia kuna baadhi ya wachezaji ambao pia walizungumza ya kwao, na hii ndio ilikuwa ni comment au ni ujumbe ambao ameutoa David Beckham kuhusiana na Lionel Messi katika mchezo wake wa mwisho ambapo PSG walikuwa Camp Nou dhidi ya FC Barcelona. Karibu kwenye SamMisago Sports ni kufahamishi zaidi ambacho amekizungumza David Beckham juu ya Lionel Messi, lakini pia kustaafu kwake amekuhusisha bwana mwamba huyu kutokea Argentina ambaye anasakata kabumbu FC Barcelona. David Beckham alizungumza hivi: sisi PSG tulikuwa tunaongoza, lakini baadaye Lionel Messi alikuja na klabu ya Barcelona na kufanikiwa kufunga. Moja kwa moja niliamua kustaafu kwa sababu Messi alionekana kuwa na kasi zaidi kunifuata badala yangu mimi. Hayo yalikuwa ni maneno ya David Beckham, na hii ilikuwa inamaanisha kwamba David Beckham alimuona kwamba Messi ndio mchezaji ambaye alikuwa anakuja kwa kasi zaidi kuweza kuvunja rekodi tofauti tofauti, lakini pia kufahamika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo David Beckham aliamua kustaafu kwa sababu Lionel Messi labda pia angeonekana kumtia aibu, kwa sababu David Beckham angeendelea kucheza, kuna rekodi tofauti tofauti zingefanikiwa kuvunjwa na Lionel Messi. Kwa hiyo mchezo huu ndio ulimsababishia David Beckham kustaafu soka lake na kumwachia Lionel Messi aendeleze kile ambacho yuko nacho. Je, ilikuwa ni sahihi kwa David Beckham kuamua hivi au zilikuwa tu ni mbinu za kimchezo? Drop your comment hapo chini. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. See you next time.